Wakina mama pia walisema sisi wenyewe tunafunga, tunakwenda nje kutafuta ndugu zetu. Bwana asifiwe sana. Na nimefurahi kabisa kanisa letu limekuwa namba moja kwa huduma pale pale nje. Usijali mtu wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Bwana siku moja atakukumbuka katika jina la Yesu. Siku moja Baba atakukumbuka, sema amen. Na wala sio mbali tena, atakukumbuka hata kesho. Na ukifika pale kwa kama wanajeshi, chachamaa kabisa, uchachamae. Sio kufika hapo unaanza kupiga soga. Ukiona mtu anapiga soga kwenye mkutano, mwende mwambie mchungaji alikataza, hata Mungu hataki. Hapa tumekuja kutafuta waliopotea, waliopotea. Sasa tujapotea. Bwana alitutafuta akatupata. Naona ile kusanyiko naliona lile watu wachungaji 9, kama nimesikia Jombo anazungumza jana. Bwana nilishukia pale tunakunywa chai kwa Jombo tarehe 2 mwezi wa 8. Roho Mtakatifu akaniambia hawa wote wanatakiwa kuwa kukusanya pamoja kwa ajili yangu. Nikasikiliza kule na wakusanyaji hawa vijana machachari hawa, akasema waambie tu nitafanya kazi. Nikamwambia Bwana asifiwe, akasema amen. Nikamwambia jamani, na tunapokunywa chai hapa, hebu tuunde kitu katika Kisukuru, tusukume injili katika Kisukuru hatua kwa hatua. Nikaona wote wameshangilia, wote wamekubali, na Bwana anatenda kazi, sema amen. Bwana anatenda kazi, sema amen. Alafu sema ehe, mchungaji Nzalani huyu apendi kama anazungumza na wewe unawaza nyumbani. Unawaza nyumbani, nashika simu. Hii ni dharau ujue. Hii ni dharau kabisa. Mwambie wewe karibu, mwambie mchungaji apendi dharau. Mwambie mchungaji apendi dharau. Mwambie Roho Mtakatifu apendi dharau. Haya. Unaona? Leo ni siku ya utumishi. Sijasimama hapa muda mrefu, si rasmi. Karibu miezi miwili. Karibu miezi miwili niko nje tu nimekaa pale. Bwana kaniambia nenda wapelekee utumishi wangu. Wapelekee utumishi. Alafu mwalimu wa Sunday school nafikiri tulikuwa sehemu moja, naandaa ule ujumbe, lakini kidogo tu ameniachia Roho Mtakatifu huko chini huko. Mimi ujumbe wangu unasema hivi, kama dakika 25, 30, 40, 50, 60 hivi namaliza. Haleluya, kanisa la Bwana. Tupunge mkono namna hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kujiamini na kujikubali. Kujiamini na kujikubali. Sema amen. Kama huwezi kujiamini, mwanamke na mwanaume, umekwenda na maji. Kama huwezi kusoma maandiko matakatifu useme ala, kumbe mimi niko hivi. Wewe sio mtu wa kawaida ujue. Yeyote aliyempokea Yesu si mtu wa kawaida. Mimi nimeona kina mama, nimeona hivi hivi wakina mama hivi anapiga injili katikati ya maaskofu na wachungaji, mpaka nikainamisha kichwa nikasema, angekuwa mwanangu Rahabu hapa, ningempa hata senti 10. Bwana asifiwe sana. Nataka watu ambao wanatembea wanajiamini, wanatembea kwa mtaa, wanajiamini moja kwa moja, wanasema hakika Yesu ndiyo Bwana. Sema amina, mtu akishukuru. Wewe ukiona mwenzako amenunua gari, basi wewe unaona unajiona kama mimi silingani na huyu. Wewe acha mambo yako hayo. Huyo yuko kwenye foleni, amepata, ameondoka na unasogea. Alizungumza jambo jana, nilikuwa nasikiza hiyo. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Bwana asifiwe sana. Hasa Wakristo walokole wengi hawajiamini. Sasa nisikilize hapa, mwenzangu amesema nini? Huruma, usijihurumie. Na mimi wote waniambia wapelekee kwamba nimewaona wengi hawajiamini. Hata Biblia wasomi. Sasa zimekuja. Sikuambia mimi hapa juu siku ile. Hizi hapa.
Hizi hapa mpya mpya zinauzwa hizi hapa. Alafu mimi nikamwambia mtumishi wa Mungu akaeleza hapa, hata tuachie kwa mwezi mzima. Ubebe mwezi mzima, unatupa hela yako polepole mpaka upate Biblia. Biblia sio simu. Hii sio simu rafiki yangu, hii iko tofauti. Ukitembelea mtaani hapa, hata aliyekuwa anakuona kahaba anaanza kuyeyuka moja kwa moja. Anasema anapita hapa mtoto wa Mungu, anapita hapa aliyeokoka, anapita hapa mtu wa Mungu. Sema amina, msichana mvulana. Kujiamini na kujikubali. Unakuta kwa kweli unamuona mtu unasema huyu kwa kweli hajiamini huyu. Siku moja juzi, sema ehe, nikaona dada mmoja, sio nyinyi hapa, amechoma nywele zile zinazokausha zile mpaka zimeshuka mpaka huku, Mwafrika tu. Nikasema hajiamini huyu. Nikasema huyu hajiamini huyu. Wewe sio mzungu bwana. Ala, wewe sio mzungu bwana. Wewe ni Mwafrika bwana. Si unamwona mke wangu tunywele tuzuri, halafu sukake kama huyu, eti zimeshuka mpaka huku kote mpaka huku. Nikasema mshamba huyu. Waliookoka wanajivunia nywele za watu wa Mungu, nywele OG. Sema amen. Sikukatazi shauri yako, mimi sikukatazi bwana. Mimi sikukatazi hata, lakini hubiri. Eti anazungumza anabana na pua utafikiri mzungu. Wewe sio mzungu. Wewe mdengereko tu, wewe mfipa, wewe muhaya, wewe Mnyakyusa. Sema amen, watu wa Kisukuru. Ala. Alafu nywele zetu nzuri za Waarabu zinachawa toka wakati wa Farao. Toka wakati wa Farao zinachawa. Ndio maana utakuta wanunua mishampoo, vitu gani wananunua wanaweka. Wewe paka mafuta ya nazi kama unayo, hata shampoo weka, lakini zinang'aa namna hii nywele ambazo ni OG. Sema amina, mtu wa Mungu. Sema amina, uliokoka. Kutulaza vizuri nywele ni vizuri, lakini mpaka unazivuta mpaka huku kama mzungu. Siku moja mnazi moja pale, sema ehe. Mama amebeba mtoto mgongoni na nywele amezikausha kausha kama mzungu. Hapo mzungu original akapita pale. Mtoto mgongoni anamwambia mama, mama, nywele zako kama za mzungu ule pale. Akamwambia we, nyamaza we. Anyamaze nini? Wacha azungumze wewe kama mzungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama hujapaka nywele vizuri, unajichana Kiafrika, utachumbiwa tu, utaolewa vizuri, utafunga ndoa hapa hapa. Sema amina. Kujiamini na kujikubali. Somo lenyewe limepotea, shindwa shetani. Nalipata tu hapa hapa. Haleluya. Hebu soma Biblia yako. Uko wapi? Uko wapi? Sema. Ametoka. Mwingine asome hapa. Soma Wakolosai. Hii ni sura ya 3. Ni sura ya 3. Ana nini fungua? Wapo waimbaji wote kwa macho. Asante Mama Janet, Mungu akubariki. Wakolosai hii ni sura ya 3. Tuanze mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 panasemaje hapo? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, si yaliyo katika nchi. Kwa maana Tumefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yaani tunapotembea duniani hapa, sisi sio hapa, wanatuona sura, wanatuona mwili, lakini uhai wetu jamani umefichwa na Kristo katika Mungu. Ndio maana mchawi hawezi kukupata, ndio maana mlozi hawezi kukupata. Kwa nini unashindwa kujiamini? Bwana asifiwe sana. Ukikuta kabibi na uzee nao huu, uzee nao una kazi huu. Hivi zilele hivi nazeeka, ataanza kusema mzee mchawi. Mzee mchawi, macho mekundu mchawi. Wanachomaga watu wanakata na mapanga huko Shinyanga kwa sababu amezeeka. Anapikia kuni. Sisi hata narudia, kama unakaa katikati ya wachawi wanne watano, wewe usiogope mwanangu, uhai wako hata upata, umefichwa katika Kristo, katika Mungu. Maanake Kristo alikusanya uhai wa watu waliookoka akauficha katika Mungu kule mbinguni juu sana. Ndio maana ukienda kwa wachawi na waganga hawatakupata, sababu uhai wako umefichwa katika Mungu. Sema amina. Kujiamini hasa akina mama. Akina mama poleni, poleni. Poleni wakina mama. Ngoja una anavyopiga picha. Sio piga picha tu hivi. Usikubali picha hiyo. Sara, ujambo? Upo? Chumbuka mkono. Ah, kumbe Sara yupo. Wewe usihangaike mwanangu, sura yako ni njema sana, alafu umepakwa mafuta ya Kristo. Wewe usihangaike, mtu wa Mungu, wewe mwanamke na mwanaume, Yesu anakutambua. Yesu ni Bwana jamani, Yesu ni Kristo, alikufa kwa ajili yako, amepakwa mafuta. Sema amina. Ah. Hey, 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 hey. Vise jambo. Upo. Ala, nisikilize vizuri vise. Sikiliza. Hangaika. Hebu tasoma Warumi. Hakuna msomaji hapa jamani, msomaji hapa. Asome kiinjilisti, kusoma kiinjilisti. Nataka tuvute hapo saa 6 hiyo dakika 5 mpaka pale namaliza. Na nafusha na kuhubiri hapa. Warumi sura ya 8 sura 31 kwa 33. Uone wewe usiojiamini, Mungu anasemaje? Ukikawia hiyo nasoma mwenyewe.
Warumi sura ya 8 mstari wa 30.
31. 3:1. 31.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga?
Mungu akiwapo upande wetu, No, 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 no. Biblia gani hiyo? Rudia.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga?
No, no, no. Ngoja Biblia yangu hiyo. Hii Kiswahili cha kisasa hicho. Kaa chini. Biblia inasema hivi. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanaye wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Sikiza maneno mazuri haya. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ujiamini kwa nini? Tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyoko juu yetu? Hakuna tena aliyoko juu yetu. Unapotembea mtaani, hata kama una pesa, hata kama hujapata pesa.
Hujanunua gari, hujajenga nyumba, ujue uko kwenye foleni mwanangu, nyumba zinajengwa. Wokovu haupatikani ovyo ovyo. Unapotaka ulipata wokovu, Bwana amekuandalia, Bwana amekuandalia. Sema amina. Sipendi sana. Upo tu, upo tu, unajionaona tu kama upo kama vile umevaa manyambu nyambu tena ya na kinyesi wewe. Ala. Nimeshawaambia hapa. Siku moja nilikuwa kwenye kiwanja kile cha ndege kile. Na briefcase yangu iko nyumbani, briefcase iko nyumbani. Kwenda. Mizungu hii, mizungu. Ah, twende wote bwana. Kama ni ndege tunapanda ndege. How are you? How are you? Napanda ngazi mpaka juu nikakaa. Akaa mbele yangu na mimi nyuma yao hapa. Ala, wanasoma pale wanazungumza Kiingereza na mimi niko hapa nasoma hapa. Wewe, Yesu ni Bwana ndani yangu jamani. Yesu ni Kristo ndani yangu wapendwa. Hakuna haja ya kujiona wewe dhaifu. Hebu simama kwa Bwana. Bwana yuko tayari kukubariki na kufanikisha. Sema amina uliokoka. Wenzako wanasifu kanisani, wewe unawaza mambo yako. Hii ni sherehe hii hapa. Hebu hata kama unaumwa simama, jitikise jitikise pole pole, alafu unakaa mbele za Bwana. Kama ujiamini, unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji. Sikisaidizi hicho. Ukienda kupa maji ya upako sikisaidizi hicho huko kwa mganga. Maana wewe mwenyewe hujiamini. Hujiamini kwamba una Mungu. Watakupa keki ya upako. Ujiamini kama una Mungu. Watakupa mafuta ya upako utakanyaga. Ujiamini kama una Mungu. Mimi toka nimeokoka, huu ni mwaka wa 40 jamani. Sijakanyaga mafuta hata siku moja. Sijawahi kula keki ya upako wapendwa. Sijawahi kunywa maji ya upako wapendwa. Niko pale kwangu na mke wangu nchini. Hatujawahi kuwapeleka watoto wetu wala kuombewa. Yesu wa mahali hapa anatosha. Sema amina. Ndio maana watu wengi wanapata mapepo. Ulikuwa unapanda vizuri, unaweza kuugua kuweweseka namna hii, kwa sababu hujiamini. Kujiamini. Kujiamini. Hey. Ah. Ah. Naona hapa unaomba hapa wakati nikifundisha hapa, unaomba hapa, lakini sina shaka yoyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Ukisoma Biblia yetu, aha, jamaa, aha, ukisoma Biblia yetu Warumi 8, narudi tena kule. Wewe Biblia yako hiyo bwana ni Kiswahili cha kisasa. Sasa ngoja kwanza, Kiswahili cha kisasa hivyo hatujavisoma muda mrefu hivyo. Subiri kwanza, mstari wa kwanza.
Anayo nyingine, anayo nyingine.
Anayo nyingine amepata. Haya, soma mna nyingine.
Amen. Warumi 8.
Mstari wa kwanza na wa pili basi.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Asante na mauti. Asante sana. Mungu anajaribu kufahamisha kwamba wewe hakuna awezaye kuwa juu yako tena. Tulikufa na uhai wetu umefichwa na Kristo katika Mungu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Ni Paulo anazungumza hapo. Unajua Paulo alikuwa mpagani sana, alikuwa mpagani na muuaji.
Amebadilika, anafundisha hakuna hukumu ya adhabu kwa wao katika Kristo Yesu. Hukumu hii hata ndani ya moyo wako pengine huwa anapita, anakukumbusha mwezi uliopita, pengine uligombana na mtu kweli kweli, mwezi uliopita uligombana na mtu, ukagombana na mtu au ukamnyima mtu kitu kwenye basi au kwenye kazini kule, unawaza unasema, hey, haya mambo haya, sio Mungu amenisamehe. Hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu. Kwa kusema hivi, sikutubu katika dhambi, katika dhambi kwa makusudi. Usikae na hatia. Wewe sio mtu wa hatia. Hatia ilibebwa msalabani na Kristo. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine katika Yohana 1:19 anasema hivi. Anasema, mtazameni huyo aichukue dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu. Alipochukua akapelekwa wapi? Akapelekwa naye kubatizwa. Akaitumbukiza majini. Baada ya kutoka majini akaipeleka msalabani kugongomelewa msalabani. Baada ya kuokoka kumpa Yesu maisha yako, dhambi kwako labda ujitakie mwenyewe, haina nguvu. Maiki hii nirekebishie vizuri, naona kama inadunda hii inanivuta. Inanivuta hii. Iachie hapo ndio pazuri hapo. Tunasoma maandiko mfululizo. Nasoma, wacha nisome mwenyewe. Nisome mwenyewe. Naona ma CGM wao wanasomaga kwenye vikao vya CGM. Wacha nisome mwenyewe bwana. Zaburi 11. Naanza Zaburi 11. 11 Zaburi. Mstari jamani, Zaburi 11. 11 mstari wa kwanza. Panasema hivi. Huyu mtunga Zaburi anasema hivi, Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona unaniambia nafsi yangu, nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani, mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Anasema nilimkimbilia Bwana. Ulipookoka ulimkimbilia Bwana. Hata wale wenye upinde wa kichawi, wenye mishale inayochoma kichomi, hawatakupata mtu wa Mungu. Sikiliza Biblia inazungumza, maandiko matakatifu. Amen. Amen. Zaburi. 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 Aha. Zaburi ngapi? 16. 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu unihifadhi mimi. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio wanaopendezwa nao. Narudia tena, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Watakatifu waliookoka. Unaona, tulikuwa walevi tukaacha pombe, tulikuwa tunavuta sigara tuvuti sigara tena. Kama tunakwenda kwa waganga wa kienyeji, kuanzia leo acha, mbaki na Yesu Kristo. Yesu anaweza wapendwa, Yesu anaweza watu wa Mungu. Tushukuru Yesu anaweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Anasema hivi, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na Bwana ndio anapendezwa nao. Ni akina nani walio bora? Sio waliokufa kama tulivyojifunza kwenye dini. Mtakatifu fulani tuombe, Mtakatifu Andrea alikuwa miaka 80 iliyopita nyuma huko, au miaka 300 iliyopita huko nyuma huko. Mtakatifu Andrea tuombe. Mtakatifu Mariamu utuombe. Ngoja bwana Mtakatifu Francisco utuombe. Hao sio. Hao sio, walishakufa na wako mahali fulani wasubiri hukumu. Sisi hapa maandiko yanasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Watakatifu hawanywi pombe, hawafanyi mambo mabaya, watakatifu wanampenda Kristo. Sisi ndio tulio bora. Sema niko bora. Piga kifua, sema niko bora. Wako bora kwa sababu gani? Kwa sababu wanambeba mtu aliye bora, Yesu Kristo. Mtu mmoja aliimba Mbeya wakati naishi kule, nimepata jina kubwa lina hiyo, nimesahau ile sound ile.
Moyoni mwangu nimembeba Yesu.
Nimembeba Yesu. Ndivyo ilivyo. Wewe hapo hata kama kakifua kako ni futi 2, kako hapa na hapa, sio kinene kama Lenadi, kako hapa na hapa, lakini ndani humu yuko Yesu jamani. Amekaa mfalme, amekaa simba wa kabila la Yuda, amekaa mfalme wa ajabu. Sema amina. Usipopenda kusikia injili kama hii. Zaburi, naendelea. Zaburi 62, no 27, 27. Zaburi 27 mstari wa kwanza. Aha. Zaburi 27. Maandiko yanasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mzee wa kanisa Makosmas, wewe unaogopa kama mtaani pale? Unaogopa watu? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani hapa Kisukuru? Nimwogope nani kwenye cherehani pale cha Mama Janet? Nimwogope nani pale kazini? Nimwogope nani pale wapi pale? Magoza kwangu, Magoza. Fika Magoza pale. Na siku hizi Magoza na utasema hii ni nyumba ya mchungaji au nyumba gani? Nimebandika vioo nyumba yote. Nimetulia. No, bado maanisha manne, wala sifurahi, ulete meza. Lakini mbele huku kote nimemaliza. Nimeogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimeogope nani? Wanangu hawatavaa hirizi, wakina Njia watavaa hirizi, wakina Sara watavaa hirizi. Nimeogope nani wapendwa? Nimeogope nani? Maanake anatuambia sisi, mimi na wewe. Una uoga sana wewe. Hata ujiamini amini. Akipita unasema mchawi, shikamoo mama. Wewe acha pita mtoto wake kule. Na kicheza cheza, kicheza juu yako amekwenda na maji. Akianza kukuwaza tu kwamba yule napiga atakufa huyu. Atakuwa kifua kikuu. Ataugua kifua peremende, peremende. Ndio nataka kumaliza, nakwenda chapu chapu. Nakupa maandiko haya. Kwa nini ujiamini? Kwa nini unakuwa kama mtumwa? Hujiamini na amini kazini pale. Oh, nitafukuzwa kazi, nikifanya vibaya nitafukuzwa. Hufukuzwi kazi. Maadamu uliombewa hapa, ile kazi haitaisha. Wataisha wanadamu wote, kazi ile haitaisha. Labda kama kwa fungu la 10 basi. Mimi niko siko, utajua na Mungu wako. Na hapa pana kazi hapa. Hapa pana kazi hapa. Zaburi. Wacha nimalizie hapa, sikumalizia. Bado. Sikumalizia. Anasema hivi, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Ameimba Samuel bwana. Samuel jambo bwana. Mama anakutaka. Watenda mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu. Kea, hata hapo si nitatumaini. Neno moja, neno moja, lizingatie hapa. Utarogwa rafiki yangu.
Simamsikia mhubiri wa juzi Jumapili, ulikuwepo eh? Ulikuwepo? Sikiliza.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nayo ndilo nalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Unakuja nyumbani mwa Bwana Jumapili, sio? Watakuloga rafiki yako. Hey, watakuloga. Alizungumza. Anasema hata kanisani kuja hata uwahi, lakini chooni kule kawia uone, alizungumza. Kawia uone kwenda chooni ukipate sawa sawa. Pisha mtoto, pisha pisha pisha. Wewe kuna nani huko?
Anasema hivi, watenda mabaya
Wapo Kisukuru, watenda mabaya wapendwa, hapa Kisukuru wapo.
waliponikaribia,
Wanakukaribia kila siku, wakule nyama yako.
ndipo walijikwaa wakaanguka.
Wewe unadhani yule akusalimii vizuri kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Kwani ulifanya nini wewe? Kwani ulifanya nini? Alianguka juzi. Wewe hujui. Hujui. Alianguka. Alafu ujiamini.
Hujui kama una mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Simba wa kabila la Yuda. Anasema jina lake kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana katika utukufu wa Mungu Baba. Sema amina.
Hata kuimba kwenyewe eti kwaya anaimba anaangalia chini. Sitanyamaza, sitatulia, nitatangaza chini hapa kuzimu. Angalia hapa kama unaona aibu kwa kuangalia watu hapa.
Tena uangalie moja kwa moja. Nataka pale nje mnacharuka kuliko ndani, mnacharuka barabara, mkicharuka
Filimbi bwana, mjia amenipoteza filimbi, utakwenda kutafuta filimbi je? Unataka utake.
Sema amina, mtu wa Mungu. Nataka watu ambao ni majasiri. Maandiko yanasema waoga ukimbia wasipofukuzwa, lakini majasiri wapendwa, ni waneo ni majasiri kama simba. Wenye haki ni majasiri kama simba.
Ukiona mtu sio jasiri, jue huyo mtenda dhambi. Mwangalie mwenzako, wewe mtenda dhambi. Mbona wewe sio jasiri? Mbona mwogopa? Asimuulize swali. Hawezi kufanya chochote hapa, tuko bungeni hapa. Hapa tuko kwenye bunge la Mungu hapa. Bungeni kule hata mbunge akisimama kidharau serikali tukana hawezi kumfunga. Maana sheria mlinda na hapa Roho Mtakatifu anakulinda hapa.
Muulize tena.
Muulize, mbona wewe sio jasiri? Una dhambi. Tukitoka nje tu hapa hata Biblia unashindwa kubeba. Una dhambi? Amesemaje? Hana. Hana.
Tunaendelea. Zaburi. Zaburi. Aha, 121. 121. Ala. 121. 121. Nafika kule sasa hivi. Maandiko yanasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako kusogezwa, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Hakuna hata kichukua vumbi za mguu ulipokanyaga, usiogope.
Kama kina mama hawa, wenda wakachukua nyayo yangu, wacha achukue. Mwacha achukue. Bwana usihangaike, mwacha achukue tu ile nani. Wewe sema mwanangu atalogwa, alogwi, wacha achukue nani. Wakati fulani hapa anaumwa, amebanwa na kichomi, bado kadogo kadogo. Mama akasema, baba, twende kwa daktari. Twende, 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 twende. Mtoto huyu siamini. Nikasema kuna mistoki hapa. Afia hapa kwa nione. Maamuzi magumu haya.
Yanamleta Mungu karibu. Maamuzi magumu. Wewe kidogo tu umeyeyuka. Maamuzi magumu, anasema hapa hapa pia hapa nione. Mtoto kufa nikazike kama nakufa. Kufika asubuhi mzima anakunywa na uji.
Anakunywa na uji. Kwa sababu gani? Tulikufa na uhai wetu zamani ameuchukua Kristo akauweka katika Mungu. Bwana asifiwe. Mimi sihangaiki na watu wa Kisukuru.
Ukoje pale gereza kagongwa na nyoka. Wote Kisukuru mzee pote na huko magoza yote mpaka mlimani kote. Mtoto mchungaji ameumwa na nyoka. Ha? Kilikuwa kitendo cha pale pale, sio alitegeza ile nyoka sijui. Baba nipigia simu kule juu. Pole mchungaji. Nasikia mchungaji ameumwa na nyoka. Nikasema haya hapa kanyoka nyoka tu hapa nishaombea. Amekwenda na bibi yake hospitali kule. Kufika hospitali anampa vidonge, kwa vidonge, alafu anarudi. Ile binti wala kubebwa, asiwe anakwenda shuleni. Wenzake shuleni wanasema, pole Benesi, nasikia umeumwa na nyoka. Akasema mimi sijaumwa na nyoka. Sijaumwa na nyoka mimi.
Napenda hiyo mimi. Mimi napenda hiyo pendwa. Napenda hiyo. Napenda watu majasiri kanisani hapa. Majasiri hapa kanisani hapa. Najua majasiri watachukua huduma yangu wataibeba. Watakwenda nayo Kongo, watakwenda nayo Zambia, watakwenda nayo Arusha, na Lusaka watakwenda nayo huduma hii hapa. Lakini waoga oga.
Mimi adui yangu sema ehe. Adui yangu kanisani, sikilizeni vizuri. Anayetaka watu warudi nyuma kwa maneno yake mabaya. Wewe unamuona kama mchawi huyo, mchawi. Tena sio mchawi tu, shetani, sio shetani tu, Lusifa. Sio Lusifa tu, ibilisi. Sio ibilisi tu, vichwa 12. Sio 12 tu, huyu ana macho yanawaka moto ya kichawi.
Mimi namshukiaga kama mwewe. Napenda watu wanaotia wenzao moyo. Napenda watu wanaotia wenzao moyo. Sema amina.
Huyu adui. Naanza kupiga mbali mbali sasa, naanza kumwogopa kabisa. Sio muogopa kwa sababu namshindwa, nataka siku moja nimpasue moja kwa moja. Au nimwandikie message. Samuel jambo. Samuel bwana chekesha. Message ya baba, bwana ni poa tu. Ukiona mtu anaogopa message yako jua huyu ana dhambi. Ana dhambi.
Bwana asifiwe sana. Sipunge mkono vigelegele na shangwe. Haya nasema hapa, ninakuachia moyoni mwako. Yapange moyoni mwako. Wenye ujasiri ni kama simba, hawaogopi kitu chochote, wanamwogopa Mungu peke yake. Jamani, sema amina.
Wakati nafika kufungua kazi ya Mungu huko, akaniambia mchungaji mwenzako amekufa juzi pale, mchungaji mwenzio pale amekufa. Nikasema hapa ndo pazuri hapa. Mchungaji ndo pazuri. Nikasema hapa ndo pazuri pa kufia hapa hapa, kama Mungu anauaga watumishi wake. Hapa ndo pazuri hapa. Kule bondeni kule. Nikamkuta babu mmoja mmoja Mbungo. Mbungo. Unajua mdudu mbungo? Wachunga ng'ombe wanamjua mbungo. Akiuma na kuambukiza magonjwa kibao mpaka na njano unapata. Hapo unapita kwenye mistari ya damu. Mbungo. Msichana akipanga pale kwake msichana akimtongoza kikataa, kesho hayupo amekufa. Hey, karibu pale pale kwa mama Joshua pale. Nyumba za tatu. Pana fundi cherehani mpaka leo cherehani ile ipo mama. Miaka 20 kile cherehani bado kipo, kina kutu. Kimechoka cherehani kile. Baba yako wakati yupo kilikuwepo cherehani pale pale. Mpaka leo kipo. Kile cherehani kiharibikaki jamani. Cherehani gani kile? Ah? Ndio cherehani hiyo, cherehani vyote vinaharibika. Mniambie mafundi sema cherehani hapa.
Alafu
Nyie mtengeneze cherehani kwa mafundi. Yaani mmoja sema peleka cherehani kwa fundi. Kile kipo pale pale miaka 20 karibu na 5 kiko pale pale.
Alafu anadili na viraka tu.
Ah, viraka, fundi wa viraka.
Viraka tu.
Anaishi. Ukipita pale pesa zako anachukua kwa uchawi. Chuma peleka, sio chuma ulete. Ah, mimi sitaki chuma ulete. Chuma peleka.
No, babu yake alikuwa kwa pale pale. Watu wamekufa, watoto wa Mungu wamekufa pale, wamekufa. Nikamwendea yule yule. Nikamwendea nikasema, mzee, nataka nifungue kanisa hapa. Nipe uwanja nipige mkutano hapa. Sasa mkutano nini? Wa Injili baba. Injili ya Yesu. Akaniangalia akasema, basi uje jioni. Tutakupa jibu. Au kesho, kesho. Kwenda kesho amebadilika. Ameenda kuchezesha manyanga kule sasa. Wewe umemwambia ukimpa tu unakufa kesho. Kesho nikaenda. Akasema haiwezekani. Sisi watu wa mtume. Nikasema sawa. Nyumba ya tatu mama yake na huyu na huyu Samuel. Mamangi yuko pale. Iwanja mkubwa tena ana mababu. Nikamwambia mama, ujambo mamangi? Sijambo. Simfahamu. Mama, nataka kiwanja hapa, nataka nihubiri mkutano. Mkutano wa nini baba? Wa Injili. Huku eh. Ha, viti vyote hivi. Beba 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 viti. Beba beba viti vyote. Panga hapo, panga viti hapo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Watu wa Mungu waliopokea Injili huko Tabata Kisukuru, walionipokea huko wapo mpaka leo ni wazima. Mpaka leo ni wazima. Nikapanga viti. Akaja Mwaisuka kutoka huko huko kwake huko. Na kwaya hata senti 10 sina. Na mzee Mwakiteka, hey, yule mzee akazunguka akazunguka akasema, hii Injili imefunguliwa hapa mwanangu. Hakuna kuiangusha hapa tena. Miaka mingi sana ya kuanguka. Piga Injili, piga Injili, piga Injili. Siku tatu kimeisha. Miguu ikaanza kuanguka. Watu wakashika kichwa wakasema, jamani, mbuyu umeanguka na bado. Mbuyu kaanguka, yule mzee mumo chini. Wataanguka, wataanguka wote. Wale wachawi wote wanaokuja usiku lazima waanguke katika jina la Yesu. Lazima waanguke katika jina la Yesu. Lazima waanguke katika jina la Baba. Sema amina. Hey! Hey! Lazima waanguke. Nakwenda kumalizia, sikiliza. Kama walikutuma hapa, walikutuma hapa kuja kupeleleza, Injili ya kupeleleza. 100 Zaburi. Aha. 131. Nataka kumaliza. 31. Bwana. Aha. 31. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala mambo yashindayo nguvu zangu. Kiburi, ondoa kiburi, ondoa maneno mabaya. Ndio nikasema hivi, mtu wa kwanza mimi na shetani, mtu wa kwanza ambaye anatumwa na shetani anayetaka kusababisha watu wahame kanisani hapa. Hebu niulize swali, sema ehe. Hivi watu wangehama hapa, tungefanya sherehe leo hapa? Tungecheza cheza hapa? Mbona mjibu? Nakuja huko huko. Amenizuia hapa. Watieni watu moyo. Mtie mwenzako moyo. Kuna mwenzako anavunjika moyo, usikomelee. Wanasema hivi. Wanasema anachoma. Akifungwa goli, akifungwa tena kesho, anasema anafanyaje? Kuna lugha anatumia pale. Wanagonga kwenye mshono. Usigonge kwenye mshono wa mwenzako. Mpeti peti mwenzako aweze kusimama. Bwana asifiwe sana. Anasema sina kiburi wala macho ya dharau. Ukiwa na dharau tumekwenda na maji. Kulikuwa na waimbaji hapa, sasa si wako wapi? Akiimba hapa wapenzi. Unasikia ule wimbo kina mama ule pale. Changamka. Kazi ya Bwana. Changamka. Yule dada alikuwa akisimama hapa. Hata kama ulikuwa unatoka hiyo narudi. Uje msikilize tena. Alinyenyekea, alinyenyekea mpaka mauti. Akiimba na unguruma mtoto kinyakyusa. Akasakainuka. Sijui kwa unamuona lakini wapi? Mbele tunamuonaga mwanangu. Hujamuona tena. Yupo.
Yupo.
Nampenda mtoto yule. Anazurura sasa mwanangu. Anazurura mwanangu, nikamwambia tulieni hapa, hapa yuko Mungu hapa.
Usione kajengo kadogo hapa ni kwa sababu wametupana pana, tutakuwa tumejenga jengo kubwa na tutajenga katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe usikii ngurumo hiyo. Hiyo ngurumo ya kukosa Mungu, hiyo ngurumo. Sio ngurumo ya upako, ni ngurumo ya jua. Wala! We 124. Kujiamini. Yaani maandiko yote haya Mungu anataka ujiamini. 124 mstari wa ngapi? Wa kwanza hadi wa 8. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo yangalitugarikisha. Mto ulipopita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu. Maji yafurikayo na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sema amina jamani. Umewindwa sana na kale ka biashara kako unakofanya wewe hujui tu, umewindwa sana, lakini huyu aitwaye Bwana, Bwana alikosea Eva au Hawa. Shetani akamwambia akasema, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, sema matunda ya mti yote. Hawa na yeye akaingia kwenye mtego, akasema Mungu huyu sio Mungu tu, huyu ni Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu. Alipaswa aseme Bwana Mungu alisema, shetani angekimbia. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, aliumba vitu vyote, akaumba milima na mabonde, akaumba maziwa ya kule Kera. Nilikula samaki wa Kera kule nikiwa Malawi mwaka juzi, mwaka jana, mwaka juzi, watamu. Nikakaa kwenye ile ziwa nikaliangalia mpaka kote Mungu aliumba huko. Kuna dagaa watamu huko, kuna samaki watamu huko. Nikaenda tena mpaka Kongo, sehemu moja inaitwa Goma, nikakuta kuna ziwa linaitwa Ziwa Kivu. Nikaona lile ziwa kote Mungu aliumba, ndio. Nikaondoka tena wapendwa, nikaenda Burungu, nikakuta ziwa kule, ziwa Tanganyika. Nikasema na kote Mungu aliumba, ndio. Nikasema kama aliumba kote huku wapendwa, mimi nitamwishia wapendwa, nitamwishia Yesu Kristo anifunike kwa uwezo wake. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Hatuachi mawindo, alafu ujiamini. Hata ukitoka hapa ujiamini. Nimeshangaa mhubiri wa Jumapili amehubiri juu ya baraka na nini, kushinda, kutii na kubarikiwa. Hey, watu wamekuja tena saa 4 kasoro. Nikashika mpaka moyo nikasema, hey, Mungu. Hey, Mungu. Mungu asije akawapiga hawa. Hey, nimesema mpaka nikasema mimi na nyamaza, sitasema tena. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka hapa? Nikasema jua jambo mimi ibada katikati ya wiki nimeacha. Kuwahi kanisa nimeacha. Akaja mjumbe. Yeye akazungumza sana mpaka vitu vya ndani. Lakini leo tu nakuta saa 4 kasoro. Wengine wanaingia saa 4:30. Nikasema Mungu, usiwapige watu hao. Watapona baba. Huu ni mti na mwagilia tena na mbolea. Itakuwa tena mwagilie mbolea, lakini nami nitachoka. Mbolea zile za expire. Mbolea za expire. Anasema ukate. Mbona sasa unalima hata nchi?
Nasema Bwana usiukate. Namalizia. Niko kwenye kujiamini tu. Na kuna maandiko ya kujiamini. Kujiamini. Aha. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, wangetumeza hai. Lakini hawatatumeza kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Unadhani wewe ni mjanja sana, sio? Au mimi ni mjanja sana? Sababu najua kuoga, najua kula kwa wakati, najua kula kwa wakati, nakula chai asubuhi, alafu na mchana kwa mpangilio, na maji ya kunywa na mboga tatu. Ndio maana siumwi, au nakunywa dawa kwa wakati, ndio maana sio. Sikatazi kunywa dawa, sio. Sio. Mwenye nani ni hoja kampeni hapa amezikwa pale kwake. Mwenye pesa amezikwa. Kampeni amezikwa. Sio mwanangu. Usidhani wewe ni mjanja sana, unajua kuoga vizuri. Sisemi usioge wewe mchafu. Mimi nachukia wachafu. Ukimkaribia pale nuka kabisa paka kikwapa, mimi siwapendi hao watu. Hapa wapo hapa. Lakini mimi nasema tu kama mchungaji. Napenda mtu anayeoga, anaoga. Hata ukimwona sema mtu ameoga huyu. Ala, mimi mwenyewe naoga, hata mimi mwenyewe naoga. Ala, naoga. Amina. Perfume ile ya zamani. Perfume gani? Tafuta. Wewe wewe uniletee. Amen. Ulete. Samira, hiyo niletee. Napenda kunukia bwana. Napenda kunukia juli bwana. Kunukia. Bwana asifiwe. Amen. Unaweza kuzungumza. Barikiwa sana. Amina. Hey. Mdomo huo na wapa. Hey, Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Hey. Hajapiga. Alafu dawa za meno bei rahisi mpaka 1500 unapata. Basi pumu na toka hapo pumu. Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, barikiwe sana. Hajaoga siku tatu. Sio hapa lakini, sio hapa. Msinikamate nani? Hatia, sio hapa.
Inafaa akisema Bwana asifiwe, amen. Ile kwapa yote inatoka perfume, perfume inamwendea, anajua huyu ni mtu wa Mungu, huyu ameoga sawa sawa, hata mapepo hawezi kumkaribia, hata jini hawezi kumkaribia, maana ananukia huyu, ananukia utuli, utuli, utuli.
Yaani mtu anaona nini? Kununua mafuta ya kupaka. Anaona nini? Ubahili. Bahili. Lakini nilikuwa kijana nilikuwa naomba mafuta mpaka 25, 30,000. Nikipita hapa. Acha bwana, mpaka nitaanza kununua tena. Naenda kuwa kijana wa kumalizia. Nilikuwa kijana wa kuanzia, sasa naanza kuwa kijana wa kuanza kumalizia huko. Kaoga tena. Mmetaka mtake tapaka tena. Nataka kumaliza sasa. Kujikubali, nataka kumaliza kujikubali. Watu wengi hawajikubali. Wanajikubali, sio kuoga vizuri hivyo. Hata kama kako na nyosha namna hii. Hivi nyewe niwaulize jamani. Si niwaulize hapa. Hivi nyewe nguo zangu ni za shakarabagala? Ngoja nisogee huko. Mnanikataza tena. Nimebaki hapa. Hivi nyewe nguo zangu na mke wangu, mama yangu sana. Ona kaka mkango mshinda mbadilishwa ona kaka. Kazuri. Hii kitambaa nilinunua kutoka Rwanda, kutoka Kigali, ndio nikanunua kitambaa. Wapi? Kahama, kutoka Uganda. Alafu nakaja kaniharibia haribia nikaona navaa hivyo hivyo. Lakini kazuri. Ona kiatu kizaa. Hapa unaona pesa unapata bwana, saa ngapi bwana? Mungu anapenda smart boy, smart girl, smart woman. Ala. Nitakupigia kama kipango, vaa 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 ovyo ovyo ovyo.
Kujikubali.
Ah, mama Harriet bwana, Mungu akubariki mama. Hebu simama mama. Ah, bwana. Barikiwe bwana. Barikiwe mama. Ila wamama wote wako hapo vizuri bwana. Tuseme ukweli bwana. Ah, tuseme ukweli. Ah.
Kuvaa vizuri na kuoga vizuri, kujikubali namna hiyo. Mtu wa Mungu anataka kujikubali. Kijana,
unavaa suruali mpaka hapa hapa. We, hapa wapo lakini. Nitatafuta.
Mwenyekiti wa kwa ameenda. Huyo kaka huyu. Mtu wa Malumba huyu. Ah, bwana wewe bwana basi na appreciate. Nakupenda sana.
Oga vizuri. Tafuta kiatu vyenyewe bei rahisi. Bei rahisi. Kuna Kariakoo. Ukinunua mama kinunua kiatu ya shilingi 15,
hiyo ni bomba la kiatu hicho.
Kiatu kizuri sana hicho. Hata ukienda nyumbani uiambie nafsi yako kwamba mchungaji hapendi kuvaa ovyo ovyo, hapendi kutooga. Unatoka hapo unajiambia, sema amina. Mimi naangalia huku, wewe ukitoka hapa useme mchungaji hapendi kuvaa vibaya.
Naangalia huku, naangalia huku. Siangalii, kunaangalia huku. Haleluya. Haleluya.
Hata mbele za watu kama huyo mama na mume wake,
baba, baba, uje sema rafiki yangu hapa. Lakini amevaa suruali imekwenda huku na ingine imekwenda huku. Hey, anaona hata aibu kumuita baba mbele za watu. Hata wachungaji sisi tunajua washirika. Mshirika kutambulisha mbele ya wenzake kama hujavaa vizuri. Wewe kama wachungaji watakwambia, watakueleza.
Lakini kama umevaa vizuri,
umevaa vizuri hata unamtambulisha. Sio hapa, mimi nawatambulishaga wote.
Hata nasema
huyo ni mshirika wangu, mshirika wa kanisani kwetu. Au nasema mshirika mwenzangu.
Jikubali, jiamini. Bwana asifiwe sana.
Hebu namaliza kusoma.
Hebu soma hapa. Timotheo wa kwanza. Ni wa pili huyu, wa kwanza. Wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Sura ni 4. Sura ni 4. Mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema,
Ngoja, subiri. Kuna typing error. Hewa sasa typing error.
Hebu wa pili sura ya pili mstari wa 15 na 16.
Wa pili sura ngapi?
Wa pili sura ya pili mstari wa 15 na 16.
Tumsikie Paulo anasemaje?
15 inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Kutahayari.
Ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo sio ya dini, kwa kuwa wataendeleza. Naomba nirudie mstari wa 16. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Asante sana. Jikubali kwamba umekubaliwa na Mungu. Sehemu nyingine anasema mtu asiudharau ujana wako uwe kielelezo.
Juzi nikapigiwa simu na nani? Na Frank. Jamani, mtu anaweza kanyamaza hapa, kumbe mtumishi unapanda mpaka juu. Nisikilizeni vijana.
Bwana sio mchungaji. Amen. Baba mwenye simu hii nimemshuhudia hapa, naomba muongoze sala toba. Mtu akiniambia hivyo mpaka na mate yanaruka, utafikiri nataka nyama. Akampa simu. Baba mtu mzima, kinyerezi kwenye gari. Wewe fika kwenye gari usiamini, unanyamaza kimya. Wanamtukana Yesu hapa, huwezi kumtetea wewe.
Ha? Na unaona kwa sababu gani unaogopa kumtetea? Gauni lenyewe lile unaona ile gauni niliyovaa na hili ni tofauti. Kiatu nilichovaa na hiki, mimi nimevaa ndara. Watu wanapenda kuvaa ndara ndara, ndara ndara. Hata kwenye mikutano ndara ndara. Wanakwaya ndara ndara, mwalimu wa ndara. Hawana viatu waimbaji. Ndara ndara ndara. Ndara. Ndara kazi yake nini? Mwenyekiti mstaafu. Kazi ya ndara ni kazi gani? Toilet, msalani, chooni. Chooni, ndara. Ndara.
Madhabahuni ndara.
Kwenye kwaya ndara, kwenye mkutano wa nje ndara. Ina maana kiatu huna. Kwa sababu gani usijipende? Si ndio na mimi mchungaji wako? Mchungaji wako uchie na ndara hapa. Hivi siku mimi nikija na ndara hapa, nipande na ndara hapa. Karibu mchungaji, ndara tapu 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 na ndara. Utawaza vipi? Japo hujawahi kununua kiatu, lakini utawaza vipi? Kama mchungaji sasa mdoje amezeeka. Sijazeeka bado, ndara sio kitu kizuri. Ona wazee wa kanisa wangu, ona walivyovaa viatu vizuri, ona. Mpaka najivuna. Hewa, akipanda huku mbele huku na ndara mniambie. Ndara. Jikubali alafu jiamini. Ukijikubali mwenyewe na watu watakukubali. Kama ujikubali watu hawatakukubali. Tuna mashaka na maisha yako. Mwenye mashaka ni kama nini? Kama wimbi la bahari linatupa huko nyamaza. Mashaka ni kifo na hofu ni dhambi. Watu wa Mungu waliookoka wanapotoka hapa kwenda kwa mkutano, nilifurahi Jumapili iliyopita hapa, nilikosha bwana. Na bendera hapa mpaka kule. Na mredio ule titi titi tata tata, safi hiyo. Hiyo safi hiyo. Ah bwana, mimi mshabiki wa Yesu. Mama, mimi mshabiki wa Yesu bwana. Mshabiki wa Yesu. Mchungaji anacheka sana, wewe mzee, hii kwa ulifanyaga nini hii kwaya? Sasa juzi mwanadamu mmoja akasema, baba, ile filamu naiona ile filamu akipiga ndio anatuchochea. Sasa filamu amepoteza njia, utaitafuta filamu. Tusimame wapendwa. Oh, haleluya. Samuel, njoo kwa wimbo hapa. Tumalize sherehe yetu ya Jumapili. Sherehe ya Kristo. Ibada tamu nzuri, nimefurahi kuwaona. Siku 8 hatujaonana, lakini beba maneno nimekwambia hapa. Beba maneno nimekwambia hapa. Jiamini. Nyosha nguo zako, nyosha gauni, nyosha bread, nani? Nini? Hii inaitwa nini? Blouse. Skirt. Nyosha vizuri. Wala usikudharau mtaani. Wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mkubwa. Hallelujah.
Heri ni jina, heri ni jina,
Hey. Leo nitaomba kwa wale wachelewaji tena.
heri ni jina la Yesu.
Jina
Ahimba heri
Sikiliza. Sikiliza. Kama bado naona unavutwa kuchelewa, nataka nikuombee kifuniko. Kuchelewa ni kifo. Wengi walichelewa ibada, hawakufanikiwa tena, unajua. Na wasinziaji kanisani,
Tikiko alianguka kwenye ghorofa, alikuwa anasinzia, mpaka chini akafa. Vitu hivi ni hatari sana ndani ya kusanyiko. Usichelewe kulala Jumapili, Jumamosi. Unachelewa kulala sana Jumamosi, alafu naamka saa 2 ndio najiandaa, umeshachelewa tayari. Ukiona saa 2 ndio umeamka, umeshachelewa Jumapili. Siku ya Mungu amka saa 12 kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Saa 12 amuka, simama, amuka, andaa mazingira ya chakula, chai, kadha wa kadha. Baba amke kunywa chai saa 10, saa 1:30. Wengi wa kina mama ndio wanasababishaga wanaume kuchelewa. Usilete matatizo katika familia yako, mtu wa Mungu. Sababu sijasema mimi peke yangu, na watumishi wa Mungu wamesema hapa tena kwa mzigo. Ogopa, ogopa Bwana. Baba ushemelea, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, nimefundisha juu ya kujiamini, sababu tunaye wewe ndani yetu Mfalme. Maana umesema mtaki kuamini, wewe na Baba mtafanya makao kwake. Ni nani tena? Maandiko yanasema, nani atakayetutisha? Nani atakayetutambisha? Hakuna. Bwana Yesu, wape watu wao kujiona ni watumishi wako Mfalme. Wape wao Baba ujasiri kama simba. Ee Bwana mabwana, Mungu wa kweli, wape kujikubali pia, kujikubali katika mavazi, kujikubali katika kuzungumza, kujikubali katika kadha wa kadha, kujikubali katika kutenda kazi. Jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni simba wa kabila, wewe ni mtenda maajabu. Naombea ibada iliyopita, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wanamuziki, waimbaji wote, sisi wote washirika tumecheza, wengine wakucheza wametikisa hata kichwa, hata miguu wametikisa. Bwana Yesu, tufanikishe mipango yetu Baba, tunapokuja kwenye ibada namna hii, sherehe yetu ya Jumapili, tuwe na furaha tele, maana kesho kila mmoja atakwenda huko na huko kwa ajili ya kutafuta maisha yake na watoto wake, maisha yake na wazazi wake. Ee Bwana mabwana, tulinde wote Baba, japo ni kazi ya kutulinda, lakini nakukumbusha tu, mwaminifu, tubariki na kutufanikisha kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo na imani unayotembea nayo duniani. Mwamba wa miamba na nyumba hii Baba, uwepo wako endelee kuendelea Baba, moto wa Roho Mtakatifu hapa usikome. Jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.